Tunashukuru Mungu kwanza kwa kufika salama Tabora. Nashukuru alhamdulillah kwa sababu wachezaji na staff wote tumefika salama na tunaendelea vizuri. Tunajua mbele yetu kuna mchezo muhimu sana kwetu na kwa wenyeji wetu, mchezo muhimu ambao sisi tumekuja ukiangalia tumetoka kupoteza mchezo uliopita na hayo tunatakiwa tuyasahau haraka kwa sababu ya kuelekea mchezo wa kesho, na wenzetu wametoka kupata matokeo. Timu za ligi kuu nyingi zote zinacheza katika viwango vikubwa na tunaheshimu Tabora kama ambavyo timu zingine zinashiriki katika Premier. Na sisi tumejiandaa Coast kwamba angalau tumekuteleza sikuanguka. Kesho tupambane, tuweze kupata matokeo mazuri na wachezaji wako katika afya nzuri. Natumaini mchezo utakuwa mzuri, mgumu na wenye kupendeza, lakini tukitaraji sana matokeo kupata upande wetu. Tutamkosa Ali Gifti, tutakosa kina Gerard Gwalala, Abdalla Hassan bado wako ni majeruhi wanaendelea vizuri, lakini hatuko nao. Kwa hiyo hao ni wachezaji ambao tutawakosa, lakini wachezaji waliobaki wako tayari katika kupambana mchezo wa kesho.
Jina naitwa Gift Ali Abubakar, mchezaji Coastal Union. We are here for a game. Ni match we want to win, tunataka ushindi because we've lost a game before, our previous game, but we want to end the first round on a high. So given the distance, we know how important it is for us ku win mechi hii. So as players tuko ready, we are very ready. We're looking forward to a win or something positive from this game. And at the back of our head, tunawaheshimu sana Tabora United.
Kwa majina naitwa Moses Nasolo Msukanywele. Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kwa kufika siku ya leo. Mchezo wa kesho tumejiandaa vizuri kama wachezaji pamoja na benchi la ufundi. Kama wachezaji tumefuata maelekezo yote ambayo tumepewa na mwalimu na viongozi wetu kwa ujumla kuhakikisha mchezo wa kesho tunaenda kupata matokeo. Tutaenda kwa kupambana. Tunamwomba Mungu tutapambana ili tuweze kupata matokeo mazuri.
Oui, je salue tout le monde. Je réponds au nom d'Anissé Kiazaïdi Makiadi, des coachs de Tabora United FC. Et voilà, par rapport au match de demain face à Coastal Union, et ce que je peux dire, on est prêt. Les esprits sont très bien préparés pour faire un bon match.